Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninawaalika tena siku hii ya leo kwa ajili ya tafakari fupi ya neno la Mungu, na kichwa cha ujumbe ambacho ningependa tutafakari siku ya leo kinasema tafuta sehemu sahihi ya kukimbilia. Tafuta sehemu sahihi ya kukimbilia. Na ningependa kusoma kitabu cha Zaburi ile ya 31 mstari wa 14 na wa 15a. Mzaburi anasema, lakini mimi nakutumainia wewe Bwana. Nimesema wewe ndiwe Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Ninakumbuka wiki chache zilizopita nilikwenda kwenye shopping mall kwa ajili ya kununua mahitaji yangu ya kawaida. Na sasa kipindi hicho hapa Amerika tulikuwa tunajiandaa kusherehekea sikukuu ya Halloween. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi sana wakinunua mahitaji mbalimbali kwenye ile shopping mall. Na nilipofika kwenye ile section ya wanayouza mapambo ya Halloween, nilikuta familia nyingi ziko pale zinachagua mapambo. Kwa hiyo walikuwa familia baba, mama, watoto, baba, mama, watoto. Na katika zile familia kuna familia moja ambayo niliona walikuwa na mtoto mdogo mmoja, labda wa miaka 3 au 4 hivi, mtoto mdogo. Kwa hiyo naye huyo mtoto alikuwa anachezea yale mapambo. Sasa tabia ya watoto, anashika hili anaacha, anashika hili anaacha, anachezea yale mapambo. Na yale mapambo yako ya aina mbalimbali, mengine ni makubwa, mengine madogo, ya maumbo mbalimbali. Na kuna mapambo ambayo yana tabia fulani. Kuna mapambo yalikuwa na tabia fulani pale kwamba yametengenezwa kwamba ukiligusa aidha linatoa sauti nzuri tu na au linawakawaka taa namna hii, na lina vibrate pia, lina vibrate. Kwa yule mtoto hakuwa amejiandaa kwa hilo. Kwa hiyo yeye wakati anayechezea aligusa moja ambalo lilionyesha hizo tabia, likaanza kuvibrate, likaanza kutoa sauti, likaanza kuwaka taa. Yule mtoto alishtuka sana. Akaanza kulia huku akikimbia kwa baba yake na akisema dad help, dad help, dad help, akiomba msaada kwa baba yake. Kwa baba yake alimnyanyua huku akambembeleza sana na kumtuliza. Familia yake na sisi wengine tuliokuwa pale tulikuwa tunacheka kwa kweli, kwa sababu hakikuwa ni kitu cha kuogopesha, ila kwa yule mtoto mdogo kilimshtua sana. Hakutarajia kwamba lile pambo lingefanya vile. Lilikuwa ni tukio kubwa sana kwake. Sasa katika hofu yake na mahangaiko yake, alipata faraja tu pale ambapo baba yake alimbeba na kumtuliza na kumhakikishia usalama dhidi ya hicho kilichokuwa kinamtisha. Akatulia. Ndugu zangu wapendwa, katika maisha kuna nyakati ambazo tumekuwa tukikutana na hali sawasawa na yule mtoto. Tunakutana na mambo ambayo hatukuyatarajia kwenye maisha, na inawezekana ni kwenye kazi, inawezekana ni kwenye familia, inawezekana ni kwenye ndoa, inawezekana ni kwenye shughuli zako za biashara. Tunakutana na mambo ambayo yanatutisha kweli. Na kwa huyu mtoto yalikuwa ni mapambo ya Halloween. Inawezekana kwako yakawa si mapambo ya Halloween. Inawezekana kwako vikawa ni vitu. Inawezekana kwako wakawa ni watu. Inawezekana kwako zikawa ni hali au matukio ambayo yanakuumiza, yanatutesa wakati mwingine, na yanatutesa sana. Inawezekana ikawa ni hali ya uchumi, kwa mfano, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Inawezekana ikawa ni hali ya afya, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Inawezekana ikawa ni hali ya maisha, labda unauguza au umefiwa na wapendwa wako. Inawezekana ni changamoto za watoto, maisha yao hayakupendezi tena, wamebadilika, hukutarajia watakuwa namna hiyo. Inawezekana unawaza ada zao au chochote kile ambacho kwa kweli kinakufanya hata kukosa usingizi, kinakufanya unabaki unawaza muda mrefu.
Kinakufanya usiwe na raha. Sasa kuna wakati Daudi alipitia changamoto za namna hiyo kali kabisa. Inawezekana zisiwe kama zako na zangu, lakini kwa kweli zilimleta na zikamweka kwenye mahangaiko makubwa. Sasa huyu mtoto katika hofu yake na mahangaiko yake alinifundisha vitu vichache vikubwa sana. Kwanza kabisa alijua pa kukimbilia kupata msaada. Nimekwambia kichwa cha somo hili ni kwamba tafuta mahali sahihi pa kukimbilia unapotafuta msaada. Alijua sehemu, alijua mahali pa kukimbilia kupata msaada huyu mtoto. Alijua sehemu salama ya kupata pumziko ni wapi. Lakini pia alijua sehemu ya kupata usalama na utulivu wake ni wapi. Kulikuwa na watu wengi sana pale, tulikuwa wengi, lakini hakwenda kwa kila mtu. Huyu mtoto alikimbilia akaenda direct kwa baba yake. Na alipokuwa anakimbia, alikuwa anapiga kelele akimtaja baba yake, "Dad, dad, help, dad, help." Ndugu zangu wapendwa, kuna mambo matatu hapa ya kujifunza kutoka kwa huyu mtoto. Jambo la kwanza, alijua cha kufanya. Jambo la pili, alijua pa kukimbilia. Na jambo la tatu, alijua wa kumkimbilia. Ndugu yangu, katika changamoto hiyo ulionayo au katika changamoto hiyo unayopitia, je, unajua cha kufanya? Umeamua cha kufanya? Je, unajua pa kukimbilia? Huwezi kukimbilia kila mahali. Je, unajua wa kumkimbilia? Na wakati unakimbia unamtaja nani? Huyu mtoto wakati anakimbia anamtafuta baba yake, alikuwa anamtaja baba yake. Unamtaja nani? Unapokuwa kwenye hali yoyote ile, inawezekana ni ngumu. Je, unafanya nini? Kwa kweli jambo kubwa ndugu zangu, mojawapo kati ya jambo kubwa sana ni kusali. Unapokuwa kwenye hali yoyote ngumu, unakimbilia wapi? Unapokuwa kwenye hali yoyote ngumu, unamkimbilia nani? Je, unamkimbilia Yesu au unamkimbia Yesu na kukimbilia vitu vingine? Ndugu zangu wapendwa, Daudi anamwambia Mungu akisema, nyakati zangu zote zimo mikononi mwako. Kwa maneno mengine, Daudi anasema usalama wake, maisha yake, vyote vimo mikononi mwa Mungu. Huyu mtoto alijua kwa hakika kwamba baba yake ni kila kitu. Alijua akikimbilia kwa baba yake, na kweli alikimbilia straight kwa baba yake. Alijua baba yake angeweza kumlinda. Daudi alijua baba yake wa mbinguni angeweza kushughulikia alichokuwa akikabiliana nacho. Na ndio maana anamwambia Mungu, nyakati zangu zote nimeziweka mikononi mwako. Wakati mwingine ndugu zangu, maisha yanaweza kutisha sana. Kuna wakati mambo yanaweza yakaonekana yakaja ambayo hukuyatarajia, na usipoangalia yanaweza yakageuza maisha yako juu chini, chini juu kwa wakati huo huo. Kwa ndugu zangu, tuombe neema za Mungu kwamba Mungu atusaidie tusipoteze imani tunapokuwa kwenye changamoto za namna hiyo. Tuweze kujua cha kufanya, tuweze kujua pa kukimbilia, tuweze kujua wa kumkimbilia. Mpe Mungu hiyo familia, mpe Mungu hiyo hali, mpe Mungu hawa watoto, mpe Mungu hiyo ndoa, mpe Mungu hiyo kazi, mpe Mungu hiyo biashara, mpe Mungu hiyo afya yako. Hilo jaribu ambalo limekuwa changamoto kubwa, hebu mruhusu Yesu akushike mkono wake. Tukimbilie kwa Yesu kama yule mtoto alivyokimbilia kwa baba yake. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda. Tumsifu Yesu Kristo.